Tarehe 31 Julai mwaka huu, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini katika Komarock Residents Association Alan Kioko Kitavi alipatikana kama amefariki katika nyumba ya mke wake wa pili katika kisa cha mauaji ya kusikitisha. Kulingana na makachero wa DCI katika kituo cha polisi cha Kasarani, Alan alifariki majira ya saa 3 hivi. Wakizungumza na runinga ya TV47, familia ya mke wa kwanza ilieleza kuwa walipigiwa simu saa 3 hivi na ndugu wao wa kambo wakieleza kuwa baba yao alikuwa amezimia karibu na lango kuu. Kwa haraka waliandamana moja kwa moja hadi Thome ambapo baba yao alikuwa akiishi na mke wake wa pili.
Alienda Marurui, nafikiri ni Marurui police station akaripoti. Ndio sasa naye kusikia manduru, maneighbors sijui wanaweka alarm ama nini, wakatoka wote. Sasa wote walikuwa hapo wakaangalia. Sasa ndio sasa sisi wakati tulifika sasa tulikuta kijana amesha ripoti wa university na mapolisi wakakuja na wakasil. Hakuna mtu anaingia huko.
I saw the body of my father naked, lying on the floor, burnt, serious neck wounds, nose coming, there was blood coming out of his nose, there was blood coming out of his head. It was a really, really dark picture.
My dad was very involved in so many things within the community. Here in Komarock, he has a bit of a legacy here because he was chairman for very many years, and now he was in the board of trustees of running Komarock. So he's a pretty well-known figure.
Kanda hizi za CCTV zilizopekuliwa na TV47 zikichora taswira ya kustaajabisha. Majira ya saa 1:30 washukiwa hawa wawili wanaonekana wakiingia nyumbani kwa Alan. Baada ya dakika 30 hivi, kanda hizi zinamnasa Alan akiingia kwake, asijue kuwa dakika chache baadaye maisha yake yatakatizwa na wauaji waliokuwa wakimgoja gizani kimya kimya. Baada ya dakika 25 hivi, mshukiwa wa kwanza anaonekana akitoka, akifuatwa na mshukiwa wa pili saa 3 na dakika 40. Kisa hiki kikiendelea kustaabisha, mshukiwa huyu aliyevalia kofia nyeupe ametambuliwa na makachero wa DCI kama Steven Muthoka, kijana wa kambo wa Alan Kioko Kitavi. Makachero wakieleza kuwa mali ya familia ndiyo kiini cha mauaji haya katili.
The stepson had been seen by witnesses and was caught on the CCTV entering the home. Then a few minutes later, he went out with a friend, and that is the time we discovered that the deceased had been murdered.
Sema wanakaa na yeye, sijawahi sikia marriage. Sasa yeye atakuja kujua kama kuna marriage, lakini walikuwa wanaishi pale Thome pamoja na nyumbani. Sasa akaenda akatumia force, akachukua hiyo land yangu akajengewa. Sasa wana operate kutoka Thome mpaka Kambu. 2019 wakati aretire, sasa akaweka, akaenda akatoboa maji, wana irrigate mboga hapo. Sasa rumors ni vile nasikia sasa kutoka nyumbani, angwa ako na shida, akilima sikiwa ready, huyu mama uteremka anaenda anauza, anamfukuza kwa shamba. Hizo ni ripoti sasa nile napata.
Kulingana na mkewe wa kwanza Dorothy Kioko Kitavi, shamba alilokuwa akiishi mwenda zake na mke wake wa pili ilikuwa ni ploti walioinunua kabla ya Alan kuongeza bibi mwingine na kuingia katika ndoa ya mitala.
So hiyo plot, wakati kuna siku nilienda kuangalia plot, tena akanitisha hiyo wanaishi na ni yetu. Nafikiri ilikuwa 0 hiyo 9 nilienda kuangalia kama kuna kitu ina happen hapo. Sasa kuniona by coincidence akakuja na Kioko hapo na gari. Sasa wakasimamisha gari, akamwambia siku ile tutakuona hapa utakiona. Sasa mimi nikapotea from 09, sikuenda hapo. Nilienda wakati huyo amekufa.
Kabla ya kuuliwa kwake, kulikuwa na mazungumzo baina ya familia wakipania kumhamisha mke wa pili hadi shamba jingine. Cha kuhofisha ni kuwa miezi 2 kabla ya kuuliwa kwake, Alan alikuwa amepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kasarani akieleza kuwa stakabadhi zake muhimu ikiwemo hati miliki kadhaa, vyeti vya masomo na cheti cha umiliki wa gari vilikuwa vimepotea.
Juhudi za runinga ya TV47 kuzungumza na familia ya pili ya Allan ziliambulia patupu baada ya familia hiyo kudinda kuongea na wanahabari. Sasa shirika la Komarock Residents Association linaomba serikali imarishe juhudi za kuwakamata waliohusika.
Well, yes, he has died, but we need to know that truth. That truth is very important to us.
Maafisa wa usalama wameeleza kuwa hawajashuhudia mauaji kama haya kwa muda sasa, ila wameimarisha juhudi za kuwakamata washukiwa walionaswa na kanda za CCTV. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Kasarani, kaunti ya Nairobi, jina langu ni Muthoni Brenda.